Mhubiri mmoja alikuwa kanisani huko, kumbe kuna mama mgeni humo ndani ya kanisa, mdini mwingine tu amekaribishwa tu na majirani, twende usikilize tu.
One preacher was in church. There was a new lady in church, just a different denomination. She had just been welcomed.
Basi akaja siku ya kwanza kusikiliza, siku nyingine akasikiliza, siku nyingine akasikiliza.
So she began listening and listened again and listened once again.
Akasema kule kwetu hakufundishi maneno haya.
And she said that our place we are never taught this.
Maneno kama haya ni ya kuokoa kweli, kuonyesha huyu mhubiri ana Mungu.
Such saving words we are never taught. Meaning that this preacher has God.
Mhubiri yeye hajui kuna mtu hapo, anamshangaa kwamba ana Mungu, maana hayo anayohubiri hajayasikia.
So the preacher didn't know that there's somebody who is surprised that he has God, because whatever he preaches, she has never heard them.
Huyo mwanadada amemtambua huyu kuwa ana Mungu,
So the lady has recognized that he has God.
mhubiri yeye hajui.
The preacher didn't know that.
Sasa siku moja, kumbe huyu dada yeye ana tatizo la uzazi, ameolewa na miaka, kila akipata mimba mwezi wa pili akienda kupimwa anaambiwa hakuna kitu.
So one day, the lady had a problem with her womb. She had been married. When she conceives, the second month she's told there is nothing in her womb.
Afike hata mwezi wa tatu adhani ana mimba, akienda kupimwa anaambiwa hakuna kitu.
Even the third month, thinking that she's pregnant, when she goes for examination, there is nothing.
Matatizo yako hapo ndani.
And there was a problem.
Haja yake ni kuzaa yeye, si mshirika wa Miracle, amekuja tu kusikiliza, ni mtu wa dini yake.
Her need was for her to conceive. She's not a follower of miracle. She has just come to listen.
Lakini akasikiza mafundisho akashangaa.
But after listening to the preaching, she was surprised.
Na mama mwenzie alikuwa akatuambia ili uokoke ni upewe kushangaa.
And the founder mother used to tell us, for you to be saved, you have to be surprised.
Yeye Mungu akamjalia kushangaa.
She was unable to be surprised.
Huyu mhubiri haya asemayo kule kwetu hayafundishwa, inaonekana huyo ana Mungu.
This preacher, whatever he says, at our place it's never taught. Then it means he has God.
Sasa mimi hata sina haja aniombee, natafuta nafasi nimsalimie tu.
So I don't need his prayers. I look for a day to greet him.
Huyu nikimpa mkono wangu tu akishika hivi, mimi naamini nitapata haja ya Mungu.
Once I give him my hand, I believe I get my heart desires.
Hiyo ndio imani yake hii.
That was her faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri yeye hana habari, lakini yeye anamuwinda, anawaambia dada wenzake, je, mimi naweza kusalimia pastor?
So the preacher was not even aware. She was just going and telling other ladies, can I say hi to the pastor?
Kwani ana nini?
What does he have?
Ukimuona ameketi pale, enda ukamsalimia.
When you see him seated, just go say hi to him.
Kule kwetu hata usongelee pastor wako, padri wako, mpaka uweke appointment, nataka kukuona.
At our denomination, for you to get closer to your pastor, it's until you get an appointment for that.
Anaambiwa hapa kwetu si hivyo.
You are told now at our place that's not the case.
Hata ukamwona amesimama pale au amemaliza ibada ameketi pale na mwingine, unaweza kwenda kumsalimia.
When you see him standing over there or seated after the service, just go greet him.
Ana hofu ya Mungu.
She had the fear of God.
Mtu wa Mungu uende ukamsalimia bila appointment.
You go greet the servant of God without an appointment.
Anaona kuna Mungu pale.
She sees that there is God.
Kinachookoa mtu ni imani yake.
What saves someone is their faith.
Sasa siku moja pastor akawa na haja na mzee fulani huko nje.
So one day, the pastor was in need of a certain elder.
Kumbe dada sasa anasema mimi leo nataka nimpe mkono.
So the lady said he's going to give her a handshake.
Sasa pastor akaja mlangoni pale kwa kanisani huko nje kidogo.
The pastor went to the door, call for me a certain elder.
Niitieni mzee fulani huyo huyo. Dada akapata moyo akaenda.
Then the lady got some strength to go.
Maana alikuwa na imani ya kwamba siku na mwanamke alimwendea Bwana Yesu
She had the faith that there is a lady who went to the Lord Jesus and touched the border of the garment and got healed.
akagusa upinde wake na akapona. Basi mimi nami nikishika mkono tu nitapona.
So when I go get his hand, I'll be healed.
Alipoona mhubiri ametoka hapo mlangoni anaita mzee huyo, mzee huyo huyo huyo.
When she saw the preacher at the doorstep, the lady came and gave him a handshake.
Dada akakimbia mbio akaja akampatia mkono bwana. Hata mhubiri yeye hawazi ana nia gani, maana hata hamjui
The preacher even didn't know her or know what she wanted and wasn't even concerned, just greeting.
wala hata hana shughuli naye. Bwana asifiwe. Akashika mkono, nitie mzee huyo huyo huyo.
Call for me a certain elder.
Wakati wewe ukisalimiwa na pastor na sikuangalie wasema amenidharau, pastor naye hajui nia yake
When you're greeted by a pastor and it doesn't look, you say he has despised you. And the pastor didn't know her mind
wala hakuwa na mawazo na yeye, anasalimia huku yeye niteni huyo mzee.
or didn't have any thoughts of her, greeting her and saying that you call for me a certain elder.
Dada aliposhika mkono wake ni huyo akaenda.
So when the lady held his hand, she went away.
Pastor naye hakufuatiliza, hey, wewe ni nani?
And the pastor didn't even ask who she was.
Baada ya muda, miezi 3 imeisha,
After some time, about 3 months were done.
alipoenda nyumbani
When she went home,
mwezi huu hakuona hali zake.
she didn't see her menses during the first month, the second, and the third month.
Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, Aisha, ni nini hii?
Now, what is this?
Wacha nikapimwe.
Okay, let me go examine myself.
Alipoenda kupimwa, daktari yule ambaye humwambia hakuna kitu, anamwambia hujui wewe una mimba leo ya miezi 3.
When she went to examine, the same doctor told her there's nothing. They say, don't you know that you're 3 months pregnant right now?
Amepata haja ya moyo wake.
She has got her desires.
Wewe una mimba leo ni mwezi wa 3.
Today, and it's the 3 months pregnancy.
Si kwa maombi.
Not by prayers.
Si kwa kutubulana, kwa imani yake.
Not by confessing curses. It's by her faith.
Hata mhubiri hakuwa na habari.
And the preacher wasn't even aware.
Ndio baadaye anakuja sasa kwa ile furaha nyingi kuelezea mhubiri, basi mimi niko hapa ni mgeni,
That's why she came later on, because of the happiness, to explain to the preacher that I'm a visitor over here, but I have a testimony.
lakini na ushuhuda. Ndio mhubiri anajua haya yote.
That's when I did this.
Hata nilikupa mkono huku ana shughuli na mimi, lakini nia yangu mimi ilikuwa nikupe mkono tu naamini.
My mind was to give you a handshake.
Tena alipofika nyumbani akasema mkono vile nimempa pastor.
And she said, the hand that I've given to the pastor,
Akasema basi, akaweka hivi, naamini hivyo ni mimba ime.
then she put on her belly and brushed it off, and she believed.
Na akaamini. Ishara zitafuatana na wale waaminio.
Signs follow those who believe.
Leo na mzee wake wanashangilia.
Today they are so happy with her husband.
Ni mwezi wa 3 waenda wa 4 sasa.
This is the third month going to the fourth month.
Mungu wa kazi,
The God of works,
wa baba mwanzilishi, Mungu wa missionary na mama mwanzilishi.
of our founder father, of missionary, and our founder mother.
Na wengi mnasema msitaje hivyo.
And so many of you say you shouldn't mention.
Haya, dada amepata mimba kule.
Now she has got pregnant because of that.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu
The God of our founder, a saving God.
wa kuokoa. Amen.
Amen.